Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Tabiina, namna ya maisha ya matabiina Waislamu wa tabaka la pili baada ya masahaba, kilichoandikwa na marehemu wa Dr. Abdurrahman Rafat al-Basha. Na leo kwa mujibu wa kitabu tulichonacho tuko ukurasa wa 224 kama mlivyonikumbusha, na habari zilikuwa zimerindima kumzungumza mmoja katika matabiina maarufu anayejulikana kwa jina la Saidu ibn Jubair bin Jubair, Na hapa inasemwa dhaat akhbaru tilka almahlakati arrahibati allati qutila fiha bid'atu alafin min almu'minina arrasikhina. Dhaati zilienea, dhaat akhbaru zilienea habari, ndio tunapata neno idhaa. Idhaa manake ni kueneza habari. Mpaka Waswahili tumechukua idhaa, tunasema idhaa, lakini idhaa manake ni kueneza habari. Dhaat akhbaru, zilienea habari, tilka almahlakati, yale maangamizi rahiba ya kutisha yaliyofanywa na Hajjaj bin Yusuf Athaqafi, allati kutila fiha, ambamo wameuliwa ndani yake bid'atu alafin, zaidi ya maelfu, min almu'minina, katika waumini, arrasikhina, waliobobea katika imani. Arrusukhu ni kubobea, kuzama sana katika jambo. Arrasikhuna fil ilmi, waliobobea katika nini? Katika elimu. Sasa hapa almu'minina arrasikhina, waumini waliobobea katika imani. Na ukibobea katika imani huyumbishwi na mambo misukosuko na matatizo na nini vitu vyote, basi wamepotea. Wanaja minha, na wakaokoka na maangamizi hayo, bidhatu alafin, zaidi ya maelfu vile vile, mimman ukrihu, katika wale waliolazimishwa, ala damghi anfusihim, kuzitumbukiza nafsi zao, bilkufri, katika ukafiri. Kwa hivyo tukio lile la Al-Hajjaj bin Yusuf Athaqafi kuwalazimisha watu ama wakufuru kwa kumtii yeye anavyotaka au wafe kwa kutetea imani zao, wakapatikana watu namna mbili tu. Namna moja ni watu ambao walikubali kufa kwa ajili ya kutetea imani zao, na namna ya pili ni watu ambao waliamua kutetea nafsi zao kwa kutamka kufru, lakini kwa kuchukulia kuwa sasa sina budi, nataka kuokoa maisha, basi acha nitamke maneno ya kikafiri, lakini nia yangu sio kukufuru. Kwa unapata watu namna mbili. Na unakumbuka kwamba iko hadithi moja ya Mtume SAW salam inasimulia watu wawili waliokamatwa na yule aliyedai utume Musailima al-Kadhab, akawaambia kwamba ukikiri kuwa mimi ni mtume kama alivyo Muhammadi na kuachia huru, ukikataa kuwa mimi ni mtume na kuua. Mmoja akakataa na mmoja akakubali. Aliyekubali alikuwa na nia kuiokoa nafsi yake, na aliyekataa alikuwa na nia kufa kwa msimamo wake. Akamuua yule aliyekataa kukiri kwamba Musailima ni mtume, na akamwachia huru yule aliyekubali kwamba Musailima ni mtume. Yule bwana aliyeachiwa huru akarudi mbio kwa Mtume SAW salam. Alipofika akalia sana, akamwambia kilichotokea. Akaambia, mwenzako kisha kwenda peponi kafa shahidi, na wewe huna dhambi kwa sababu ulikuwa unaokoa nafsi yako. Kwa hivyo unapata watu namna mbili, mmoja anang'ang'ania mpaka unamuua, na mwingine anasalimu amri kwa ajili ya kuokoa nafsi yake. Kwa hivyo naye Hajjaji bin Yusuf Thaqafi akapata watu namna mbili, aliowaua kwa sababu waling'ang'ania imani zao, na wale aliowaachia huru kwa sababu walikubali kutamka aliyoyataka, japo kuwa kwa mdomoni, si kwa moyoni.
Faiqana, akawa na uhakika sasa Said bin Jubair annahu, kwamba yeye idha in waqa baina yaday al-Hajjaj, akianguka mbele ya mikono ya al-Hajjaji, ghada baina al-ithnaini, na yeye atakuwa baina ya watu wawili, la thalithata lahuma, hakuna cha tatu katika hao wawili, kwamba ama akubali kufa kwa kung'ang'ania imani au atamke anayotaka al-Hajjaji kwa kuiokoa nafsi yake. Hakuna njia ya tatu. Tumefahamiana? Kwa hivyo akagundua kuwa na mimi na ndo anatafutwa sasa. Hajjaj bin Yusuf Thaqafi kishatoa amri kwa popote anapopatikana akamatwe apelekwe, na yeye ndo mwanachuoni mkubwa anayetegemewa katika zama zile. Fa imma an tudaqqa unuquhu, ama itwangwe shingo yake, wa imma an yuqirra ala nafsihi bilkufri, au akiri akubali mwenyewe kukufuru ili aokoe nafsi yake. Tudaqqa ni kutwangwa, Daka ya duku, au kugongwa. Kugonga ndio daka, ukileta kwa kafu daka ndio kutwanga. Kalla idha dukkatil ardhu dakkan, na daka ya duku ni kugonga. Lakini katika kugonga na kutwanga vitu vinakaribiana. Unapotwanga lazima ugonge, lakini unapogonga si lazima utwange. Kwa hivyo tudaka, kugongwa nafsi yake, unuku, shingo yake, maana yake kuuliwa ndio mradi wake. Chini namba 5 kasema tudaka unuquhu tuqta raqabatu, kukatwa shingo yake. Wa imma an yuqira ala nafsi bilkufri, au akiri mwenyewe kuwa amekufuru. Wa huma amrani, na haya ni mambo mawili ya kuchagua, lakini ahlahuma murrun, tamu lake ndio chungu. Haya ni maneno ya Kiarabu. Amrani ahlahuma murrun, usemaji wa Kiarabu ni mambo mawili, tamu lake ni chungu. Yani lile ambalo wewe unaliona kuwa ni tamu kwako ndio chungu kwako litakuwa. Maanake akikubali kufa ni chungu la kufa, na akikubali kukufuru kwa ajili ya kuokoa nafsi yake atakuwa katika historia yake kama mwanachuoni, kama mtu mcha Mungu, keshaweka kitu ambacho si cha kawaida. Ahlahuma murrun, tamu lao ni nini? Chungu. Faathara, akapenda basi an yakhruja min biladi al-Iraqi, kutoka katika ile miji ya nini? Ya Iraki. Wa an yatawara, na ajifiche anil andhari, na macho ya watu asionekane. Akaona bora sasa ajifiche, iwe kupatikana kwake ni kwa shida. Mawili, huenda akapatikana lakini kwa kazi ngumu sana, au yanaweza mambo kubadilika kabla hajakamatwa. Wadhalla yadhribu fi ardhi llahi alwasi'a, akaanza kusafiri. Yadhribu fil ardhi, kupiga katika ardhi, manake kusafiri. Wa akharuna yadhribuna fil ardhi yabtaghuna min fadli llahi, na wengine wanapiga katika ardhi wanatafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu, manake wanasafiri. Basi wadhalla, akaendelea, yadhribu, anapiga, manake anasafiri, fi ardhi llahi, katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, alwasi'a, iliyopana, mustakhfian, hali ya kujificha, anil Hajjaji, dhidi ya Hajjaj bin Yusuf Thaqafi, wa uyunihi, na wapelelezi wake. Uyun ni wapelelezi, ingawa uyun pia inaleta maana ya macho na yale macho yake. Anamkimbia Hajjaj bin Yusuf na macho yake, macho ya Hajjaj, manake wapelelezi. Ndio pale tunaposema kuwa neno katika lugha linaweza kutumia maana ya kwanza, linaweza kutumia maana ya pili, na wakati mwingine hata maana ya tatu. Sasa hapa macho yametumika kwa maana ya wapelelezi, sio maana ya kwanza. Chini kakwambia uyuni hii jawasisi hii, majasusi wake wale wanaompa habari. Hata lajaa, mpaka akakimbilia ila qaryatin saghira, kwenda kwenye kijiji kidogo, fi ardhi Makka, katika nchi ya Makka. Zunguka zunguka akapata kijiji kidogo kiko Maka ambacho watu sio sana kujali humu kaingia nani, humo nani, kinapitwa kinaonekana kama ni kwanza watu hawatulia hapo katika kambi zao za safari, wanakipita tu kijiji kidogo sana. Akaenda akakaa hapo katika ardhi ya nini? Ya Maka. Wabaqiya ala hali hadhi, na akabaki kwenye hali yake hiyo ashara hijajin, misimu 10 kamilatin, iliyokamilika. Chini hijaji manake miaka, ashru hijajin ashru sanawati, miaka 10. Ndio mara nyingi inatafsiriwa hivyo, lakini kuna wakati inaleta kidogo mjadala, lakini kwa hapa haina mjadala, ni miaka. Kule Nabii Musa aliposema ala anta ajurani, yule Shuaibu akamwambia ala, wanasema Shuaibu kwenye historia sana, ala anta ajurani thamania hijaj fa in atmamta ashran fa min indika.
Kwamba uajirike kwangu kwa miaka 8, ukitimiza 10 kheri yako. Na wengine wakasema michungo. Almuhimu kwa hapa ni miaka ashra ijajin, miaka 10 kamilati, miaka 10 kakaa katika kijiji hicho. Hajaji bin Yusuf hana taarifa kwa mtu huyu yuko wapi. Si mchezo mtu kukimbia akaenda akajificha mahala miaka 10 alafu asijulikane na yule anayemtafuta, na yale mamlaka yule anayemtafuta bado yamo humo ndani ya hiyo sehemu aliyokimbilia. Kwa sasa sijui kama inawezekana. Kamilati kanat imekuwa kafiatan, ya kutosheleza, li an tutfia, kuuzima nirana mioto alhajaji ya Hajaj almuttaqidati, inayoripuka fi qalbihi, katika moyo wake. Unajua kitu kwa miaka 10 kama una hasira nacho, ile hasira inaweza ikawa ishafanyaje, ishashuka. Kwa miaka 10 inaweza ikapungua hasira, kwa hivyo ikawa inauzima moto unaoripuka katika moyo wa Alhajjaj. Wa antuzila ma fi nafsihi, na kuondoa kilichomo nafsi yake, min dhighnin, katika chuki, alaihi, dhidi yake. Ndio maana hijra ni sunna kubwa. Ukiona mahala unachukiwa, kuna matatizo, hama. Unaweza ukakaa mahala kwa muda mrefu, zile chuki zikafanyaje? Zikapungua. Mimi nimeiona katika maisha yangu. Ukiondoka mahala kwa muda, halafu baadaye ukarudi, unakuta tofauti kidogo na vile ilivyokuwa mwanzo. Tumeelewana? Kwa miaka 10 ile ikawa antuzila, kuondoa mafi nafsi, katika nafsi yake yule Hajaji, min dhighnin, chuki alaihi. Dhighni ni chuki, chini kwa tafsiri hiqdun, chuki. Baida, isipokuwa, baida manake illa, isipokuwa annahu, kwamba hadatha ma lam yakun yatawaqahu ahadun, lilizuka jambo ambalo hakuwa akilitarajia mtu yoyote. Kiko kitu kiliibuka hapo katikati baada ya hiyo miaka 10. Narudia, baida, isipokuwa annahu, kwamba hadatha, kilizuka ma, kile ambacho lam yakun, hakikuwa yatawaqahu, anakitarajia au anakitegemea ahadu, mtu yoyote. Dhalika, na kitu hicho, anau kadima ala Makka, kwamba walikuja katika mji wa Makka, alikuja walin jadidun, mtawala mpya, aliteuliwa mkuu wa mkoa ule wa Makka mpya, mtu mwingine mingulati Bani Umayya, lakini bado ni katika wale magavana watawala wa Bani Umayya. Huwa mtu huyo ni Khalid ibn Abdullah al-Qasri, mwingine kabisa, sio yule wa mwanzo katika ule mkoa wa Maka. Kama vile mkuu wa mkoa akateuliwa mwingine mpya, yule wa mwanzo kaondolewa ukastaafu. Fatawajjasa, wakapeleleza ashabu, marafiki wa Said bin Jubair, khifatan minhu, kwa kumwogopea asije na huyu akawa ana msimamo mkali kama yule wa kwanza wa kutekeleza amri za Hajjaj bin Yusuf za kumtafuta. Tawajjasa manake wakapeleleza au wakaguswa. Wakaguswa chini anasema namba 3, hebu tuone. Fatawajjasa, tawajjasa khifa shara, wakaguswa kama kule aliposema fa aujasa khifatan, wakaguswa marafiki wa Saidi na hofu kutokana na huyu mtu mpya aliyeletwa. Huenda kuwa kaletwa huyu mpya ili aje sasa asake mpaka ampate alipo. Kwa hivyo wakaguswa na nini? Na hofu. Limakanu yaarifuna, kwa vile walikuwa wakijua min sui sirati, kwa ubaya wa mwendo wake yule mtu aliyeletwa. Watawaqau sharra, wakaitegemea shari ala yadai, kutoka kwenye mikono yake, kwamba huyu ni mbaya, atafanya mabaya. Fajaa ba'dhum ila Said, baadhi ya marafiki zake wakamjia Saidi, wakalu lahu, wakamwambia inna hadha rajul, hakika mtu huyu kadima Maka, kishafika Maka, huyu aliyepewa ukuu wa mkoa. Wa inna wallahi, na hakika sisi tunapa kwa Mungu, la naamanuhu alaika, hatumwamini dhidi yako, huyu ni mbaya kuliko yule aliyeondoka, hatari itakuwa, sijui tufanyeje. Fastajib li talabina, basi kubali maombi yetu, wakhruju min hadha albalad, utoke katika mji huu. Huyu kaletwa, atakusaka mpaka kupata, tafuta pa kwenda, hapa hapa kaliki tena. Faqala, akasema wallahi laqad farartu, na hapo kwa Mungu nimeshakimbia, hata sirtu astahi min Allah, mpaka namuonea haya Mungu tena kwamba nende wapi, kila wakati kazi yangu mimi kukimbia tu, naona haya hata kwa Mungu sasa kuwa naogopa kiasi hichi, kazi yangu kukimbia tu kukimbia, wacha nibaki hapa hapa, kama kufa nife, kama kupona nipone. Walaqad azamtu, na nimeazimia, ala an abqa fi makani hadha, nibakie katika mahala pangu hapa hapa. Waliyafali lahu ma yashabi ma yashau, acha Mungu anifanyie analolitaka.
Kama nikamatwe niuliwe au niachiwe nisamehewe, potelea mbali, mimi siendi popote tena, shamaliza mbinu zangu, sina cha kufanya. Lam yukadhib Khalidun dhanna sui alladhi dhannahu an-nasu bihi, hajaikadhibisha yule bwana Khalid dhana mbaya waliomdhania watu yeye, yaani na yeye akawa mbaya vile vile kama watu walivyomfikiria. Umenifahamu? Ni kama unamuona mtu anakuja yule ukasema huyu sasa hivi atanipiga kirungu, yani ataniomba, na kufika tu, Sheikh salamu alaikum, una 1000 karibu hapo, ikawa yale yale ulioyafikiria kabla hajakufikia. Kwa hivyo ile dhana yako haikusema uongo. Watu wa zamani wanasema maneno yako hayakuanguka chini. Kwa hivyo zile fikra za watu hazikuanguka chini. Yule Khalid akaja akawa mkorofi alioletwa vile vile walivyokuwa watu wana wasiwasi kwamba huyu anayekuja atakuwa mkorofi zaidi. Ndio ile lam yukadhib Khalidun dhanna sui, hakuikadhibisha Khalid dhana mbaya alladhi dhanna unasu bi, walomdhania watu. Fama, basi mara tu in alima, alipojua bimakani Said, mahala alipo Said bin Jubair, hata arsala ilayhi sariyatan, mara akamtumia kikosi min junudi cha majeshi yake. Kamanda nenda akamkamate. Saria kikosi. Namba 4 ikasema saria alqit'atu min aljaysh, kikosi cha jeshi. Wa amarahum, akawaamrisha an yasuquhu, wamlete muqayyadan, kafungwa pingu, ila alhajaji, kwa Hajaji fi madinati Wasit, wampeleke katika mji wa Wasit huko Iraki, wakampeleke kwa Hajaji bin Yusuf hali ya kuwa kapigwa pingu. Mwanachuoni mkubwa katika matabini wakubwa. Fa atbaqa, wakavamia aljundu, wanajeshi, ala baiti shekhi, katika nyumba yule shekhe ambaye ni Said bin Jubair. Wa alqau alqaida fi yadayhi, wakatupa pingu, yani wakamfunga pingu mikononi mwake, ala mar'a min baadhi ashabi, huku wakiona baadhi ya marafiki zake na wenzake wanaona wazi wazi anakamatwa na anapigwa nini. Wa adhanu birrahili, wakatangaza au wakaanza kuondoka, wakatangaza kuondoka ila alhajaji, kwenda kwa Hajaji. Fatalaqahum, wakapokewa hadi an-nafsi, na nafsi iliyotulia, mutmainna alqalbi, yenye utulivu wa moyo. Yani yeye mwenyewe Said akawa mtulivu wa nafsi na mtulivu wa nini, wa moyo, hana mapapara, hapigi makelele, kapigwa pingu, kimya, hewa Allah bwana, haya twendeni. Thumma altafata ila ashabi, kisha akawageukia wenzake, wakala, akasema ma arani illa maktula, jamani mimi naona nakwenda kufa, ala yadai dhalika dhalimi, kwenye mikono ya dhalimu yule. Pole pole naambia wenzangu, ni jamani, bora tuagane kabisa, mimi naona sendi kupona na kwenda kufa kwenye mikono ya yule mtu. Walaqad kuntu ana wa sahibani li fi lailati ibada, na nilikuwa mimi na marafiki wawili katika usiku kwenye ibada. Fastasharna halawata dua, tukapata hisia utamu wa dua. Fadauna Allah, tukamwomba Mwenyezi Mungu, bima dauna, tulivyomuomba. Watadharana, na tukanyenyekea ilai kwake, bima shaa, kwa alivyopenda mwenyewe, anatadharaa, kunyenyekea. Thumma salna Allah jalla wa azza, kisha tukamwomba mtukufu aliyetukuka, an yaktuba lana shahada, atuandikie sisi kufa mashahidi. Waqad razaqaha Allahu li sahibaya, na Mwenyezi Mungu kisha wapa riziki hiyo ya kufa mashahidi marafiki zangu wawili kila ima wote. Wabakitu ana, na nimebakia mimi, antadhiru, anaingojea. Kwa hivyo na hii naona ndio inakwenda kunikuta. Thumma inahu ma kada yantahi, kisha yeye hajakaribia kumaliza min kalami, maneno yake, hata talat alaihi bunayatun saghiratu lahu, mpaka akamtokea kibinti chake kidogo. Pale alikuwa na familia yake kajificha. Kwa hivyo binti yake mdogo akaja, faraatu, akamuona yule binti, akamuona baba yake muqayyadan, kafungwa, waljundu yasuquna, na majeshi wanamkokota. Fatashabbathat bihi, akamng'ang'ania, akamning'inia babake, akamning'inia babake, kamrukia, anamning'inia babake. Wajaala tabki, akaanza kulia, watanshidu, na kutoa kwikwi. Fanahaha anu, akamwepusha naye birifqin, kwa upole, akamweka pembeni yule binti yake pole pole. Wakala, akamwambia quli li ummiki, kamwambie mama yako, ya bunayya, tuwe binti yangu, inna mau'idana aljanna, ahadi yetu mimi na yeye ni peponi, insha Allah taala, apendapo Mwenyezi Mungu. Nenda kamwambie mama yako, baba anasema mkutane peponi. Umefahamu? Tukutane peponi, maana yake mimi nakwenda kufa. Yule mtoto hawezi kufahamu, atajua tu Baba kaja akachukuliwa hapa akapigwa pingu, anasema mtakutana peponi. Basi hawezi kufahamu kwa undani zaidi nini kinachokusudiwa. Thumma madha, kisha akaenda zake. Balagha aljundu bilimami, walimfikisha wale wanajeshi yule kiongozi alhabri, burdani ya umma, alabidi, mwenye kuabudu, azahidi, mpanyongo wa dunia. Alhabri maanake ni mwanachuoni, lakini pia inatumiwa kwa maana ya burdani. Alimam alhabri, imamu mwanachuoni, alabidi mwenye kuabudu, mpanyongo wa dunia, attaqiyu mcha Mungu, annaqiyu aliye safi, alwariu tena mpanyongo. Alifika Madina Tawasiti, katika mji wa nini? Wa Wasit. Yani haelezei tena mle safarini walipomchukua ilikuwa hivi ilikuwa hivi, kutoka Maka mpaka mji wa nini? Wa Wasit, ambako Hajjaj bin Yusuf kapiga kambi. Waadkhaluhu ala alhajaji, wakamuingiza kwa Hajjaj bin Yusuf Athaqafi. Falamma sara indahu, alipofika kwa Hajjaj bin Yusuf, nadhara ilayhi, alimwangalia, fi iqdin, kwa chuki, waqala, akamwambia, masmuka, wewe ndo nani? Jina lako nani? Wakati yeye ndo kawatuma watu wamkamate, alafu anamuuliza kwa dharau, jina lako nani wewe? Unaitwa nani wewe? Faqala, akasema Said ibn Jubair. Faqala, akasema al-Hajjaj, bal Shaqi ibn Kusair. Hapana, wewe nakubadilisha jina, kuanzia leo unaitwa Shaqi ibn Kusair, mbaya uliyevunjika, mbaya mwana mvunjika. So Said katika Kiarabu manake mfanikiwa, na Jubair manake mwenye kuunga. Jabara yajburu, jabira ni ile bandage kitata, ukivunjika unaungwa, inaitwa jabira. Kwa hivyo Jubair manake kiunga. Kwa mimi naitwa Saidi kiunga, yani mwenye mafanikio au mwema mwenye kuunga. Akaambia hapana, wewe ni muovu mwenye kuvunja. Akayatafsiri yale maneno majina yake akatafsiri katika lugha, afu akageuza kinyume chake. Kama mimi unaitwa jina lako naitwa Salim, Salim manake amani. Bal anta bala. So, lakini wewe ni balaa, unaligeuza lile jina eh? Kwa hivyo akasema bal Shaqiyu bin Kusair, lakini wewe ni muovu mwana wa kivunjwa. Kusair dhiddu Jubair, kinyume cha Jubair. Faqala, akasema bal kanat ummi a'lama bismi minka, hapana, mama yangu analijua zaidi jina langu kuliko wewe, ndio maana akaniita Said. Tena wewe nani unipe jina jingine? Mimi jina hili nimepewa na mama yangu na ndivyo alivyokuwa akiniita. Wewe nani kwangu mpaka uniite jina hilo unaotaka wewe? Akaenda namjibu kistaarabu, sema mama yangu ndo kanipa jina hili, kajua kwamba mimi jina langu zuri, sio hilo. Akaachana naye. Faqala, akasema ma taqulu fi Muhammadin, unasemaje kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala, akasema taani Muhammad ibn Abdullah, unamaanisha Muhammad ibn Abdullah sallallahu wasalamu alayhi. Faqala naam, akasema ndio. Qala, akasema sayyidu waladi Adam, yeye ndo bwana wa watoto wa Adam wote, annabiyul Mustafa, na ni mtume aliyeteuliwa. Khairu man baqiya min albashari, mbora katika waliobaki katika watu, wa khairu man madha, na ni mbora katika waliotangulia. Yeye ni mbora wote wa mwanzo na wa mwisho, bora kuliko wote waliobaki na bora kuliko wote waliotangulia ni mtume wetu. Hamala risalata sallallahu alaihi wasallam, hamala risalata, kabeba ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu, wa adda al-amanata, na akafikisha amana aliyopewa ya Uislamu. Wa nasaha lillahi, na akatoa nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walikitabi, na kitabu chake Qur'ani, wale amatil muslimina, na kwa ajili ya Waislamu wote, wa khasa, na hasa wale Waislamu makhususi vile vile alizungumza na watu maalum, matajiri, viongozi wote na watu wa kawaida. Qala Hajjaji akasema, fama taqulu fi Abi Bakri, unasemaje kuhusu habari za Abu Bakar? Anataka amjue kuwa ni sunni au Shia. Unaona eh? Maana wakati ule tayari masuala ya usunni na ushia ishajitokeza. Kwa hivyo anampeleka. Qala, akasema huwa siddiqu, huyu ni msadikishaji wa mtume, khalifatu rasulillahi, ni khalifa wa mtume. Dhahaba hamidan, kaondoka ana sifa, wa asha saidan, na kaishi mwenye kufanikiwa. Kwa hivyo kwa msimamo huu kaonekana kuwa ni sunni, sio Shia. Wa madha ala minhaji nabii, na kafuata mwendo wa mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lam yughabbir, hakutia vumbi, lam yughayyir, hakubadilisha, walam yubaddil, wala hakugeuza chochote, kafuata yale yale ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaona sawa. Faqala Hajjaji akasema, fama taqulu fi Umara, unasemaje kuhusu habari za Umar bin Khattabi? Qala huwa al-Faruq, akasema huyu ni mpambanuzi, alladhi faraka Allahu bihi baina al-haq wal batil, ambaye Mwenyezi Mungu ametofautisha kwa ajili yake baina haki na nini na batil. Wa khiyaratullahi, na ni mteule wa Mwenyezi Mungu, wa khiyaratu rasuli, na mteule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad madha ala minhaji sahibai, na amekufa akifuata mwendo wa wenzake waliomtangulia, yani Mtume pamoja na Abubakar sallallahu alaihi wasallam. Faasha hamidan, basi akaishi akiwa ana sifa nzuri. Wa kutila shahidan, na huyo ameuliwa akafa shahidi. Qala, akasema fama taqulu fi Uthman, unasemaje kuhusu Uthman? Anampima tu bado hapa, nataka kumjua kwamba ni ibadhi au si ibadhi. Maana kama ibadhi kwenye Uthman kidogo unaweka question mark, kwenye Abubakar na Omar hawaweki question mark, alama ya kuuliza. Sasa nataka mpime kimitazamo. Na siku hizo wameingia salafia pia nao kwenye Uthman wanaweka kidogo question mark. Fama taqulu fi Uthman, anakusudia Uthman bin Affan. Qala huwa almujahizu li jeshi al-usra, huyu ndio aliyeliandaa jeshi la ugumu kwenda kupigana vita vya Tabuk. Alikaribia kufilisika kwa ajili ya jihadi. Alhafiru, mwenye kuchimba bi'ra Ruma, kisima maalum kinaitwa Ruma, kilikuwa ni mahala ambapo pana shida ya maji na ardhi ilikuwa ngumu sana, akatumia gharama kubwa kuchimba kisima hicho ili watu wapate nini? Wapate maji. Almushtari baitan li nafsihi fil janna, aliyejinunulia nyumba yeye mwenyewe peponi kwa vitendo vyema duniani. Sihru Rasulillahi, ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ibnatai, kwa binti zake wawili, kwa sababu kamuoa Ruqayya na nani kamuoa na Zainab, wawili aliwaoa. Baada ya kufa mmoja akaoa mwingine. Wala kad zawajahu nabiyu, na Mtume sallam kamuozesha huyu biwahyi minas samai, kwa wahi kutoka mbinguni. Wa huwa almaktulu dhulman, naye ameuliwa kwa njia ya dhulma. Haya, sasa nataka mjue na mtazamo gani. Qala, akamwambia fama taqulu fi Ali, unasemaje kuhusu Ali bin Abi Talib? Manake wako watu pia zama zile walikuwa wakimchukia Sayyidina Ali, wanaitwa Nawasib. Shia wanampenda kupita kiasi Sayyidina Ali, lakini kuna watu wamemchukia vibaya Sayyidina Ali, na sisi hatuko pamoja na wanaomchukia Ali bin Abi Talib, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, binamu yake, mkwewe, ni mtu mkubwa naye. Qala, akasema ibnu ammi Rasulillah, huyu ni binamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba zao ndugu. Wa awwalu man aslama min alfityani, na wa kwanza kuslimu katika vijana wa Maka. Kaslimu Ali mapema sana, ana miaka 10 tayari yeye ni Muislamu, na tangu hapo mwanzo hakuwa mshirikina, kwa sababu hakulelewa katika familia za kumshirikisha Mungu wala kuabudia masanamu. Wa huwa zawju Fatima al-Batul, na yeye ndo mume wa bibi Fatima al-Batul. Al-Batul ni sifa yake, yani aliyemsafi, an-naqiya at-tahira, chini kasema. Na bibi Fatima naye ana daraja kubwa sana, na yeye ndo mume wake huyo. Wa abu, na huyu ni baba al-Hasan wal Husain, sayyidai shababi ahli aljanna, na yeye ndio baba wa Hasan na Husain, mabwana wawili wa vijana watu wa peponi. Vijana wote wa peponi wakubwa wao watakuwa ni Hasan na Husain, na ndio watakao wakaribisha watu kwenye pepo na mambo chungu nzima Mwenyezi Mungu atawapa kutangulia. Sayyidai shababi ahli aljanna, vijana wawili, mabwana wawili wa vijana wa peponi. Qala, akasema baada ya kumuona kwenye msimamo wa makhalifa wote, hakutia dosari kwa huyu wala yule, wote wanne yeye kakubaliana nao na kila mmoja akampa sifa yake. Na huu ndo msimamo wa madhehebu zote za Sunni. Abu Hanifa anakwenda hivyo, Malik anakwenda hivyo, Shafi anakwenda hivyo, Hanbali anakwenda hivyo. Tumefahamiana katika kuwatizama hawa makhalifa wanne. Qala, akasema fa ayu khulafai Bani Umayya a'jabu laka, anampeleka tu khalifa gani katika makhalifa wa Bani Umayya anakuvutia wewe? Manake baada ya kuuliwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, utawala akauchukua Muawiya kwa nguvu, wala si kwa khiari za watu, kauchukua kimabavu. Alafu tena alipokufa yeye akauchukua mwanawe Yazidu, ndio balaa zaidi, ukaingia katika mikono ya Bani Umayya, na mambo mengi yametokea. Kuna mazuri wamefanya katika kuitanua dola ya Kiislamu duniani na kuleta maendeleo, lakini pia kuna mabaya wamefanya katika kuwaonea watu wasiokuwa na hatia. Kwa hivyo inategemea unauangalia vipi utawala wa Bani Umayya. Kuna upande utaona umevaa vizuri, lakini kuna upande vile vile utaona makosa walio yafanya. Sasa Hajaji anataka kumpima, fa ayu khulafai Bani Umayya ajabu laka, yupi katika makhalifa wa Bani Umayya anayekuvutia? Qala, akasema ardhahum li khaliqi, Atakayemridhisha Mola wake ndo anayenivutia. Hakumtaja hata kwa jina. Ardhahum, atakayemridhisha zaidi likhaliqihi, Mola wake, huyo ndo anayenivutia. Hajamridhisha Mola wake, mimi hanivutii. Manake kama akasema kuwa wale waliotangulia wote wamemridhisha Mwenyezi Mungu, ndio maana nimekutajia. Lakini hawa sasa, hawa kuna walakini, kuna wakutizama ukasema huyu ndiye, na mwingine ukasema huyu siye. Qala fa ayuhum arda lilkhaliq, anambana tu basi, yupi anayemridhisha zaidi katika wao Mola wake muumbaji katika hao? Qala, akasema ilmu dhalika inda alladhi ya'lamu sirrahum wa najwahum, elimu hiyo iko kwa yule ambaye anajua siri zao na minong'ono yao. Mimi sizijui siri zao wala minong'ono yao, anayejua ni Mwenyezi Mungu, sio mimi. Hataki kumqualify yoyote katika makhalifa wa Bani Umayya. Said bin Jubair. Unaona misimamo ya wanazuoni ilivyo, anasema ukweli tu yeye. Sisi siku hizi ni kujipendekeza mno, ndo tatizo letu. Unakuwaje mwanachuoni alafu kazi yako kujipendekeza kwa watawala tu? Waambie la ukweli, wakilifanya wamelifanya, wakulifanya basi, lakini wewe ushamaliza. Usikae unaropokwa, usikae unagombana nao, lakini wakikuita wakikuuliza, waeleze lile ambalo unaliamini. Ndo uaminifu wa wanachuoni. Qala, akaona do uko mbali simpati. Qala, akamwambia fama takulu fiya, unasemaje kuhusu mimi sasa na mambo yangu? Nataka msimamo wako kuhusu mimi. Na yeye ndo mwenye upanga wakata watu vichwa. Qala, akasema anta alam binafsika, wewe unajijua mwenyewe zaidi kuliko mtu mwingine yote. Una haja ya kuambiwa wewe uko vipi? Kwani wewe hujijui ulivyo? Kamrudishia mpira mikononi mwake. Anta alamu binafsika, wewe unaijua zaidi nafsi yako. Qala, kamng'ang'ania, bal hapana, uridu ilmaka anta, mimi nataka unavyojua wewe kuhusu mimi. Usiniambie mimi najijua mwenyewe. Ndio mimi najijua, lakini wewe unanijuaje mimi? Qala, akamwambia idhan, ikiwa hivyo unang'ang'ania nikwambie ninachokijua mimi, yasuuka wala yasuruka, yatakukera na hayatakufurahisha. Takbir. Yatakukera na hayata kufurahisha. Mimi siko hapa kufurahisha mtu, ni kusema la ukweli. Unajijua mwenyewe. Sasa kama unataka nikwambie ninavyokujua mimi, utakasirika, hutofurahi. Tayari kishamwambia kwa wewe ni mbaya na si mzuri. Kwani ukimwambia mzuri utakasirika? Kisha sema, lakini bado. Qala, akasema la budda min asma minka, lazima, hapana budi nisikie kitu kutoka kwako, sema. Qala, akasema inni a'lamu annaka mukhalifun likitabillah, kwanza mimi hakika najua kwa wewe unakwenda kinyume na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuqaddimu ala umuri, taqdimu ala umuri turidu biha alhaiba, unakuja katika mambo ambayo unataka ndani yake utukufu au kitisho kwa watu. Watukhimuka wa hiya, na kitu hicho au huo utukufu, tukhimuka, unakusukuma wewe fil halaka, katika maangamizi. Wewe unataka utukufu na utukufu huo unakupeleka pabaya. Wayadfauka ila nari, na unakusukuma motoni, dafaan, tena kwa nguvu. Qala ama wallahi la aqtuluka, akasema naapa kwa Mungu, ama wallahi nitakuua. Ile ama, wako watu hapa Zanzibar wanatumia hiyo ama wallahi nitakuua. Ala, wapi? Chake Chake au Pemba kwa ujumla? Inshallah, inshallah. Bahrani kisha sema Salimu kake Salimu, kweli matongo hivyo? Ama wallahi nitakuua, akamwambia ama wallahi nitakuua, la aqtulannaka kwa nuni taukidi. Qala, akasema idhan tufsida alayya dunyaya, ikiwa hivyo utaniharibia mimi dunia yangu, wa ufsidu alayka akhirataka, lakini mimi nitakuwa nimekuharibia akhira yako. Ukiniua mimi utaiharibu dunia yangu, lakini katika kuharibu dunia yangu itakuwa nishakuharibia na akhira yako kwa kuniua. Sasa chagua kuharibu akhira na kuharibu dunia, lipi kubwa? Wanazuoni kama hawa wangepatikana dunia leo watano sita hivi ulimwenguni, wangeshika damu zao watu wateme. Kifo kwao ni safari tu, wameshakata tiketi siku nyingi wanayo, sema wakati wote mimi nakufa, kutokana na msimamo hatari. Qala ikhtar li nafsika, kamwambia jichagulie mwenyewe, Ayu qitlatin shita, uuaji gani unautaka? Nikuue vipi? Nikuchome moto, nikuchome mkuki, nikukate panga kwa panga kishingo, nikuue kidogo kidogo, chagua mwenyewe. Qala, akasema bal ikhtarha anta, hapana, chagua wewe, utaniua vipi? Linafsika, wewe mwenyewe, ya Hajjaj. Fa wallahi ma taktuluni qatlatan, na hapa kwa Mungu utaniua uuaji wowote, illa qatala Allahu mithlaha fil qatalaka Allahu mithlaha fil akhirah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuua kama hivyo akhera, na itakuwa ndo adhabu yako hiyo. Unauliwa ukiwa hai, unauliwa tena kwa namna ile ulioniua mimi. Shauri yako. Sababu ana ilham kishaoneshwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu akikufanyia hili na sisi itakuwa ndo namna ya adhabu yake huko akhera. Qala afaturidu an afwa anka, je, unataka nikusamehe? Qala, akasema in kana afwan fa min Allah ta'ala, kama kuna msamaha, msamaha unatoka kwa Mungu, hautoki kwako. Mungu ndo anajua kusamehe, wewe hujui kusamehe. Amma anta fala bara'ata laka wala udhur, wewe kwako huna msamaha wala huna udhuru, wewe unajiamulia tu unavyotaka, amua unachotaka, usinibabaishe. Faghtadha, akapanda hasira Alhajjaj, waqala, akasema asaifa, leteni upanga, wanatha, na ule mkeka wa ngozi. Anatha ni mkeka wa ngozi, unatandikwa mkeka wa ngozi kama vile ngozi ya kutengeneza ngoma, kini mkeka, analazwa na kukatwa. Ya ghulam, ewe mtumwa. Ana mtumwa wake au kijana wake, akamwambia lete vitu hivyo viwili. Fatabassama Saidun, Saidi akatabasamu. Faqala lahu al-Hajjaj, Hajjaj akamwambia wama tabassumuka, na nini kutabasamu kwako huko? Qala, akasema ajibtu min jaraatika ala Allah, nashangaa ujasiri wako dhidi ya Mungu, wa hilmi llahi alaika, na huruma ya Mungu kwako, mpaka sasa hivi Mungu hajakuangamiza tu wewe. Wewe unakuwa jasiri mno dhidi ya Mwenyezi Mungu kwa kutesa viumbe, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa na huruma mno ya kukuachia wewe, mpaka sasa hivi bado unatamba wewe, iko siku yako. Faqala qtulhu ya ghulam, akasema muue we mtumwa we, uwa huyu mtu. Fastaqbala Saidun qibla, Saidi akaelekea qibla. Waqala, akasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin, na uelekeza uso wangu kwa yule ambaye amezianzisha mbingu na ardhi, hali ya kuwa nimenyenyekea, na mimi si miongoni mwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Maliza nafsi hii. Faqala, akasema ihrifu wajhahu anil qibla, ugeuzeni uso wake usielekee qibla. Ihrifu, ugeuzeni waja uso wake anil qibla, dhidi ya qibla, sitaki elekee qibla. Faqala, akasema hilo tatizo. Fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote mnakoelekea ndio mwelekeo wa Mwenyezi Mungu, elekezeni mnakotaka. Faqala kubuhu ala al-ardhi, akasema msinukizeni katika ardhi, yani mpelekeni kiusouso, mwangusheni kiusouso kwenye ardhi, atizame chini. Faqala, akasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na hii ardhi tumekuumbeni na ndani yake tutakurudisheni, na kutokana na hiyo hiyo ardhi tutakutoeni tena mara nyingine. Bado hujafanya kitu ndugu yangu. Faqala idhbahu aduwa Allah, mchinjeni huyo adui wa Mungu. Hata anajifanya Hajaji kwa yeye ndo mpenzi wa Mungu, na huyu Said bin Jubair ndo adui wa. Fama raaitu rajulan ad'a, sijaona mtu anayeweza kulingania minhu kuliko yeye li ayati alquran, kwa aya za Quran. Anaziita tu anapotaka, kila unachomwambia yeye anavuta aya tu. Farafaa Saidun kaffaihi, akanyanyua Saidi viganja vyake kuomba dua. Wakala, akasema Allahumma la tusallit alhajaja ala ahadin ba'di, ewe Mwenyezi Mungu usimpe nguvu Hajaji baada ya mtu mwingine yote nikisha kufa mimi, na yeye ndio mwisho wake, kwa sababu watu watakaoweza kukabiliana na mshenzi huyu bila kukufuru itakuwa vigumu sana. Kwa hivyo ya Rabbi, mimi nakwenda, lakini nakuomba na huyu muondoe, baada ya mimi asiwe na nguvu ya mtu mwingine yote. Kuna watu watakuja kukufuru na ni wanawazuoni kwa ajili ya huyu na mambo yake. Inahitaji mtu mwenye msimamo mzito sana kupambana na kufuru ya Hajjaj bin Yusuf Athaqafi. Tumefahamiana? Akaomba dua, hataki kuonesha vipi amemalizwa Said, Akasema lam yamdhi ala masra'i Sa'id bin Jubair ghairu 15 yawman, haikupita tangu mweleka wa Sa'id bin Jubair zaidi ya siku 15. Yani aliuliwa kwa hivyo Sa'id, lakini hajataka kutueleza lile namna alivyouliwa. Naona kama angetutia majonzi, angetutia majonzi sana eh? Hatta humma al-Hajjaj, mara akapata homa al-Hajjaj wiki mbili tu baada ya kuuliwa Said. Hajjaji kamuua Sa'id bin Jubair, alafu Hajjaji akapata homa ndani ya wiki mbili. Washtada alaihi, na kukazidi kwake watatul maradhi, kibano cha ugonjwa kikazidi kwake, kibano cha ugonjwa au mkanyago, ndio wati akukanyaga, lakini tunatafsiri kibano cha ugonjwa. Fakana yaghfu, akawa anapoteza fahamu saatan wa yufiqu ukhra, na wakati mwingine anapata fahamu, anaumwa ile homa kali, alafu ananyanyuka, anapoteza fahamu, alafu anarudi. Fa idha ghafa, akipoteza fahamu, ghafwatan, kupoteza fahamu saghira, kidogo tu, istaiqadha, huamka, madhuuran, kakurupuka, wa huwa yasihu, naye anapiga kelele, yani akisinzia kidogo, kama vile anaugua, anachagawa, kama kuna dudu limempamba. Hadha Sa'id bin Jubair ahad akhidhun bi khinaqi, namuona Saidi kanikamata shingoni. Yani vile akisinzia anamuona Sa'id bin Jubair kamkamata shingo, kamkaba kwenye koo. Hadha Sa'id bin Jubair yaqulu fima qataltani, Sa'id bin Jubair namuona ananiambia kwa nini umeniua, kwa nini umeniua? Kwa vile akisinzia anakuja yale, akizindukana anapiga makelele. Thumma yabki, kisha analia, wa yaqulu, na kusema mali wala Sa'id bin Jubair, na nini mimi na Sa'id bin Jubair? Ruddu alai anni, mrudisheni kwangu Sa'id bin Jubair. Arudishwe vipi sasa? Na ndio kishamua. Nirudishieni Sa'id, nirudishieni Sa'id. Falamma qadha nahbahu, alipoimaliza roho yake na alipokufa, wa uria turabahu, akafunikwa kwenye mchanga wake. Raahu ba'dhum fil hulmi, baadhi ya watu walimuona kwenye ndoto. Imeandikwa hulmi au hilmi? Ndio, hulm inakuwa ni ndoto na ilmi inakuwa busara. Raahu ba'dhum fil hulmi, baadhi yao walimuona kwenye ndoto. Faqala lahu, akamwambia ma fa'ala Allahu bika, Mungu kakufanya nini wewe? Fi man qataltahum, kwa uliowaua, ya Hajjaji wa Hajjaji. Faqala, akasema kwenye ndoto, akajibu qatalani Allahu, Mungu kaniua, bikulli mri'in, kwa kila mtu mmoja niliyemuua, katlatan, kaniua mara moja. Wa qatalani bi Sa'id bin Jubair 70 katla, lakini kwa kumuua Sa'id bin Jubair kaniua mara 70. Tumemaliza habari za Sa'id bin Jubair. Sasa tuna muda gani mpaka adhana? Tuangalie upande mwingine. Ha? Dakika 13? 15. Basi tutoe nafasi ya maswali kwa leo. Maswali kama yapo yanayohusu dini ya Kiislamu. Badru ndo mtu wa kwanza. Si lazima ihusiane na mada, uliza lolote, uko huru. Mpira? Naam. Naam.
Kwamba inasemekana kwamba wengine mashehe wanaeleza kwamba Mwenyezi Mungu yuko kwenye arshi. Nauliza arshi ni wapi na mbinguni? Unaona? Na kuna mashehe wanasema kwamba Mwenyezi Mungu pia kakaa kule. Hilo kidogo nataka kidogo ueleze kwa watu ya mbinguni.
Kwanza mimi silioni kama ni swali la kugombanisha watu wala la kutiana ukafirini kwamba Mungu uko mbinguni au Mungu uko popote, kwa sababu kubwa ambalo kwetu sisi lipo ni juu ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ana mamlaka yote. Ndio jambo kubwa kuliko hili la kutaka kujua hivi sasa yuko wapi, kakaa wapi. Hili si kubwa kwetu sisi, ingawa watu wanalikuza. Lakini ngoja nikupe mifano miwili mitatu. Hivi sasa hivi rais wetu wa Zanzibar yuko mahala gani? Kwetu sisi ni muhimu sana kujua sasa hivi kama kamaliza kusali magharibi anakunywa chai au atakunywa baada ya chai au yuko Dar es Salaam kidogo atarudi. Kwetu sisi ni muhimu hilo, au kwetu sisi kwamba mambo ya nchi hii yanakwenda kama raia wanavyohitaji? Ngoja nikwambie umuhimu wa jambo tunataka kuutizama. Haya, Tuseme mfano hapa sasa hivi Zanzibar tuna matajiri wakubwa wakubwa. Ni muhimu kujua tajiri gani yuko mahala gani sasa hivi? Lakini la muhimu ni kwamba yale mambo aliyoweka kibiashara yanakwenda, ukitaka kitu unapata, si basi. Hakutafuta mahala alipo kunakuwa na umuhimu gani? Ngoja nikwambie dokta, sasa hivi nyinyi mmefika mahala wasomi, lecturer anaweza kuwa kwa Marekani, lakini akatoa somo Zanzibar University na likaenda, kuna video phone, kuna nini. Kujua sasa hivi yuko wapi sio kitu muhimu. Muhimu ni kwamba anafanya kazi zake kama inavyotakiwa na watu wanafaidika kama inavyotakiwa. Ndio jambo kubwa kuliko kujua wapi yupo na wapi kakaa. Wewe kwani ulikuwa unauliza pesa za babako ziko wapi? Kama nyumbani chakula kipo, chai ipo, unaweza baba pesa zako ziko wapi? Umezitia kwenye mfuko, ziko kwenye pochi au ziko kwenye kabati? Ilikuwa na umuhimu gani? Sasa Waislamu tumefika mahala yale mambo ambayo hayana umuhimu wa hivyo ndo tunayafanya kuwa chanzo cha kutofautiana, na yale yenye umuhimu mkubwa wala hatuyapi kipaumbele. Tumeelewana? Mimi kwangu hilo halijawa muhimu kiasi hicho, na kwenye nguzo za Kiislamu na kwenye nguzo za imani wala sijaliona hata mahala moja, pahala pamoja lilipotajwa. Tuna mijadala tu kwenye Qur'ani kule, kwa sababu kule, aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda, je, mmeamini vipi aliyoko mbinguni asikudidimizieni hii ardhi? Kwa hivyo man fi samai, na ni mmoja, an yakhsifa, sio an yakhsifu kwamba ni wengi. Kwa hivyo akasema Mungu kwa mbinguni. Yaani ukenda kwenye matafsiri hayo, lakini zile aya zinasema aina ma takunu yati bikumullahu jamian, popote mlipo Mungu anakujieni nyote. Haya, sasa yuko mbinguni halafu anashuka. Sasa kule mbinguni kuna baki nani akija zake huku tena? Maneno tele yanakuwa ni mijadala, hakuna, si ya umuhimu wala asipewe kipaumbele, yatatuvuruga bila sababu za msingi. Tuamini kwa Mwenyezi Mungu yupo na ulimwengu na kila kitu ni mamlaka yake, na akhera ni mamlaka yake. Hayo ndio mambo ya nini ya msingi. Lakini mkitaka kwenda huko kwenye details kama hizo, bora wangekaa wanazuoni zaidi, wasomi wakakaa wakajadiliana. Lakini mnalileta mtaani jambo hili huku, lisaidie nini kwa watu? Mwisho mtakaa na bakora, Mungu kwa mbinguni, hayuko mbinguni. Ukisema kwa mbinguni wewe nitakutia bakora. Ah, yuko kila mara. Ukisema kwa pahala nitakupiga mawe. Haya, mnagombana kwa kitu ambacho nyinyi hakijawa cha msingi kwenu. Mwingine, tunataka maswali ya msingi ya kujenga Uislamu, hatutaki maswali ya kubomoa Waislamu. Naam, madevu mwenzangu.
Sheikh, tuangalia ile ya mtoto aliyozaliwa nje ya ndoa, aliyesababisha ile ndoa kusababisha mtoto yule.
Ndio. Inaonekana baadhi ya wanazuoni walifikia kuteleza katika kutoa fatwa. Unajua kuteleza, mtu akisababisha mtoto bila utaratibu wa ndoa, sheria ya Kiislamu haimzingatii kuwa huyu ni baba katika haki zile za kurithi, za uwalii na mambo mengine mbalimbali. Hasa wengine wakasema si mwanawe, si mwanawe, na kwa kuwa si mwanawe, hata kama ni mwanamke hata kumuoa anaweza. Ile kuonesha kuwa si mwanawe, wakapitiliza wakasema hata kumuoa anaweza. Jamani, kuna ubinadamu pia, kuna mtu si mbwa bwana. Tumefahamiana? Ndo wale Wahindi wakasema maneno kuku, maneno kuku panetake, keso nyonye, keso nyonye, pake kuwe kube pande gongo ya mamake. Manake kuku ati anamdanganya kifaranga, utanyonya kesho, utanyonya mpaka kifaranga kinageuka jogoo, kinaupanda mgongo wa mama yake, hakijanyonya hata siku moja. Wale ni wanyama. Na kuna baadhi ya wanyama pia inasadikika hawawezi kuwaingilia wazee wao wala hawawezi kuwaingilia watoto wao. Sikwambii sisi binadamu, wanyama wako baadhi wana nidhamu hiyo. Sisi tunakosa nidhamu hiyo katika binadamu. Si utu wala si binadamu kufanya jambo hilo. Na nitakwambia athari zake kubwa sana. Moja ni kwamba ikiwa umezaa mtoto nje ya ndoa mwanamke, halafu ukaja ukazaa mwingine ndani ya ndoa, wamefanana vile vile, halafu yule wa nje ya ndoa ukamuoa, huyu hutomtamani uliozaa ndani ya ndoa? Roho yako ile, na kule ni mwanao vile vile. Baba, pokea mzigo huo, unampokea, karibu karibu. Na huku tunatengeneza roho ya kishenzi kabisa ya kuja kubaka watoto zetu, kuwatamani watoto zetu. Si fatwa sahihi na iko nje kabisa na maumbile ya kibinadamu. Walioisema wameisema, Mungu awasamehe, waishapitiliza. Na tuseme si wanazuoni, Lakini hiyo against humanity, ni kinyume cha ubinadamu. Mwingine, ngoja kwanza, huyu wewe ushasema. Naam,
Swali naona kusema kwamba atafunga Ramadhani akafunga na sita na mfunga sasa anafunga mwaka mzima.
ndio.
Pia vile vile tena akamchinja mtu kwa siku tatu, na ya kwanza na tofauti na mwaka mzima. Sasa hivi ndio kuna siku hizi tatu na kwamba kuna siku inafunga ila sasa.
Ndio thawabu muhimu, thawabu kwenye thawabu Mwenyezi Mungu kaamua kufanya ukarimu, kaamua kufanya, na mkarimu haangalii hisabu. Mtu mkarimu yeye anatoa tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaamua kutoa tu thawabu kwa njia ya ukarimu. Usio sasa, kama mfano nimefunga zile siku tatu, na wewe chukua ile kwamba man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha tu kwanza, atakayefanya jema moja atalipwa mara 10 yake. Sasa umefunga mwezi wa Ramadhani siku 30 zote, zikilipwa mara 10 zitakuwa siku ngapi hizo? 300. Tayari mwaka umelizika. Umenifahamu? Ikiwa utachukua hizo sita umefunga ukalipwa mara 10 itakuwa siku 60, ni miezi miwili. Na ile kule 300, 360 umemaliza kazi. Halafu ukifunga na sunna siku tatu kila mwezi mara 10 yake, ina maana ushapata mwezi mzima. Utakuwa na miezi mingapi? Yaani utakuta thawabu zinauzidi hata umri wako ulioishi. Sababu Mwenyezi Mungu anachotaka kuhamasisha tu watu wafanye mema akawape thawabu, kwa sababu kwake thawabu ni kama pesa iliyoko benki, haina kazi. Weka itoe tu, thawabu za Mwenyezi Mungu ziko, hazina kazi yoyote, zinatusubiri sisi. Kwa hivyo katuwekea njia za kuzichukua tu, tuzichukue kwa kila namna. Umenifahamu? Kwa hivyo yote yataendelea, wala hakuna mgongano, kwa sababu usifikirie kuwa Mungu labda yatamshinda au atafilisika. Hafilisiki na hayamshindi. Kwa hiyo kuna ile hadithi inasema mtu akifanya jambo fulani atapewa dunia, peponi atapewa ufalme wa dunia. Sasa sema sasa kama watu 10 wamefanya hivyo wa ufalme wa dunia mara ngapi? Mara zote 10. Kama wako 100 mara 100. Kwani hii dunia kwa Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Si sasa na ubao wa mbu tu kwa mujibu wa hadithi. Sasa tena bawa za mbu hizi akiwapa kila mmoja ubao mmoja, kila mmoja ubao mmoja. Yaani mambo ya Mungu si mambo ya binadamu. Badru, uli comment katikati hapa kama hujaridhika, hebu nisikie, nasikia comment yako.
Yaani hapa bora kule kuchinja, tulikuwa tunataka kwenda kuchinja, nikaenda kwa hija na kuchinja mnyama yule, na achinje kule kule Maka ama kule kwa kuchinja.
Yote yanawezekana, lakini wameona njia rahisi ni ya kule kwa sababu ni ya uhakika. Lakini yote yanawezekana, haijakatazwa. Anaweza kushindwa mtu kule alafu akachinjwa huko, yote yanawezekana. Lakini lililo bora ni lile la kule, kwa sababu zile ratiba za hija jinsi zilivyowekwa ziliwekwa kutokana na uzoefu wa miaka mingi wa mambo mbalimbali yanayojitokeza katika changamoto za watu. Lililo bora ni kuchinja kule kule kule, lakini ingewezekana vile vile akawakilisha mtu huku akamchinja, ingewezekana. Naam, swali jingine.
Mtu ambaye ni mlevi alafu akapata kwa sababu ya ulevi
Kuna mjadala kwa wanazuoni na imetoka mitazamo miwili, lakini nitakwambia yote mitazamo na ule ambao mimi nauona ndio mtazamo bora. Madhehebu nyingine zinasema mtu akiwa mlevi akafikia kiwango cha kwamba hajui anachokisema. Na Mwenyezi Mungu akasema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, msizisogelee sala na nyie mmelewa mpaka mjue mnachokisema. Kwa hivyo la msingi ni kwamba je, alipokunywa alifikia kiwango cha kwamba anajua anachokisema au hajui anasema nini? Tumeelewana vizuri hapo? Sasa ile alcoholic level inategemea na kichwa cha mtu na vitu alivyokula, labda na damu yake. Ikiwa kafikia mahala hajitambui, takriban wanazuoni wote wanasema hii si talaka. Lakini kwa akapata kidogo tu akasema leo nakwenda kuwakomoa. Kuna watu anavuta bangi kidogo, analewa kidogo kwa ajili ya kwenda kutukana tu barazani, anajua anachokisema, anajitoa haya tu, yule talaka yake tasihi na huyu mwingine haisi. Lakini wako wanazuoni waliosema sikalewa mwenyewe kwa khiari yake, wacha tumtie adabu. Ikiwa kalewa kidogo, ikiwa kalewa sana, talaka imesihi. Wanamtia adabu, wanasema. Mimi nimeuliza siku moja, wanamtia adabu nani, mtoa talaka au mpewa talaka? Kwani kake Salimu ikiwa kuna mpankeo talaka, nani hasa aliyetiwa adabu? Ni wewe au ni yeye? Yeye bwana, sio wewe. Talaka zinawadhuru zaidi wanawake kuliko wanaume. Wewe hapo sasa hivi hata ukimpiga talaka mkeo, ukaenda kwa posa mwari unapewa.
Mie hapa nilipo na 54 na kwenda 55 na mwari nikimtaka simkosi kwa ndoa, lakini sio kwa zina. Lakini ingekuwa mwanamke ndo nishafikia hapa, betri zote down, chuchu zinasema subhana rabbiyal ala, tena kutafuta mme mpaka kwa mganga na mizizi na nini niroge. Umenielewa? Kwa hivyo talaka unasema unamtia adabu mume, unamtia adabu mume gani? Unamtia adabu mke. Lakini isitoshe unatia adabu na watoto, kwani ndoa ikivunjika watoto hawapati tabu eh? Kwa hivyo ala kule hali tunachosema suala kusema ati tunamtia adabu halina mantiki yoyote. Mimi kama ingekuwa na uwezo wa kushawishi, ningesema mtu yoyote akiwa kalewa, ikiwa sana ikiwa kidogo, talaka yake haikubaliki. Aulizwe asubuhi, kisha pata kidogo supu, kisha rudi, bwana, jana usiku ulisema unasemaje? Ah bwana, nilikuwa nimelewa. Okay, sasa tunakupiga fine. Kila talaka moja faini yake 100,000. Ile ya ulevini hatuitambui, tunakupiga faini tu kwa sababu huna adabu. Watu wangekoma kuchezea talaka wakiwa katika mazingira, lakini sio kuhesabu kuwa ni talaka. Mtie adabu. Ukihesabu talaka ndo unatengeneza nini? Eh? Utengeneze kitu. Swali jingine, lakini ni mambo ya fatwa. Una la pili?
Bado kwenye msimamo wa talaka za mpigo na tatu, kuhesabiwa tatu. Wengine wanasema hakuna talaka tatu, wanahesabu mbili ndio ni talaka.
Talaka za mpigo tumesema nazo zina mjadala tangu zama za masahaba. Hazikuwa na mjadala leo, zimeanza tangu zama za masahaba. Aliyezikubali talaka za mpigo miongoni mwa masahaba maarufu ni Umar ibn Khattab akiwa khalifa. Ukizitoa tatu tatu, ukizitoa mbili mbili. Kuna mmoja alitoa 100, akaambia hizo ni tatu na 97, utakuja kumwambia Mungu siku ya Kiyama umempa nani? Umenifahamu? Lakini wanazuoni wa wakati huo kama Ibn Abbas alisema hapana, ukizitamka tatu itakuwa ni moja tu, hazitoki kwa mpigo. Kwa hivyo kuna mjadala wanazuoni, lakini mahakama zetu za makadhi tulizo nazo zinazitambua talaka kwa mpigo. Ukitoa tatu tatu, ukitoa mbili mbili, na ukitoa moja moja. Ingine kama lipo Amar,
Liko tabia moja mtu, yani kila mwaka ndio tunafunga nini, lakini kuna amali mtu anakuwa nayo, mfano mtu si mwizi, lakini anapenda kusengenya, na kila mwaka yeye anafunga, anatoa masadaka, lakini kusengenya, Mungu atanisamehe bana. Yani ile amali yake mbona maisha yeye anafanya, alafu yani si mwizi, hazini, lakini kusengenya au jambo jingine lolote baya, alafu anasema Mungu atatusamehe bana, mtu anafurahi maana.
ndio shakuwa mlemavu. Ndio
Sasa inakuwaje? Ndio inakuwa imani haipandi au ndio inakuwa
kweli lipo hilo tatizo la tabia sugu za baadhi ya watu, na anakwenda nazo. Ndio hiyo akasema asema yusiru ala saghira, anaweza kulingangania kosa dogo mtu akawa haliachi, na mengine wala si madogo, kama ile kusengenya ni kubwa, kangangania. Wala yusiru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na hawanganganii wanaoyafanya hali ya kuwa wanajua. Huyo ana tatizo la kisaikolojia na anatakiwa apate cancellation, apate watu wanao taaluma ya saikolojia ya kidini wamsaidie kumpunguza katika hayo mambo, na umwekee ratiba, akifuata anaweza kidogo akapunguza. Na pia wakati mwingine inakuja kwa sababu ya ile nafsi yake haichukulii uzito baadhi ya mambo. Yeye anaona kuzungumza mambo ya watu ndio burudani yake, ndio faraja yake. Kuna watu akikuona tu anaweza kuanza kucheka. Alafu kumza, unacheka nini? Ah, basi. Ah, basi. Umefahamu eh? So unajua huyu kuniona mia kacheka. Kabla ya hapo alikuwa hacheki. Halafu unasema ngoja labda leo imetokea bahati mbaya. Unakaa unasema ngoja nipite hapa nimuone. Kipita unamuuliza nini? Ah, basi. Umefahamu? Anacho kitu kwenye kichwa chake hakijatoka, ugonjwa fulani. Sasa inatakiwa ufanyiwe kazi. Ziko njia za kumsaidia. Akikubali kwamba ana tatizo mtu wa namna hiyo anaweza kusaidiwa. Lakini kusema mimi sina tatizo lolote kawaida, inakuwa tabu. Ni kama swala la kunyonya kidole tu. So kuna mitoto mingine mpaka inakuwa mikubwa ikakati toa hilo, akilitoa nusu saa tu pana watu. Akiona mtizame tu.
Ndio zamani wanatoa pilipili wale, anasubiriwa kalala, linatiwa akiamka tu anaanza subhanallah. Kwa hivyo na huyo atafutiwe pilipili yake ya kisaikolojia mpaka aache kusema watu au kusengenya au nini. Lakini hiyo sasa ishakuwa ni ugonjwa, wala asiseme kuwa ni dogo, hilo ni kubwa. Swali jingine la mwisho, ngoja tuwaulize hawa. Swali jingine la mwisho, Badru mara tatu ushasema eh?
Kama anadaiwa afunge Ramadhani na sita, afunge sita Ramadhani, je, anadaiwa Ramadhani tisa afunge Ramadhani, iruhusiwe ya fardhi kufunga Ramadhani kwanza alafu afunge sita, au anaweza kufunga sita alafu akafunga?
Lililo bora ni kufunga Ramadhani kwanza, halafu ndo afunge sita. Lililo bora, kwa sababu Ramadhani ni fardhi na sita ni sunna. Sasa inawezekana akafunga sita Ramadhani anadaiwa alafu akafa. Kwa hiyo bora afunge kwanza Ramadhani alafu ndo afunge nini? Afunge sita. Ni kama vile wewe umeingia msikitini alasiri nataka kutoka, jua linakaribia kuzama, halafu umeanza kusali sunna. Unasali sunna, adhana magharibi hapo. Si bora ungesali la asiri, kwa sababu la asiri ndio ulikuwa unadaiwa. Kwa hivyo ina maana funga kwanza za Ramadhani alafu ndo funga nini? Sita ndio bora. Hatusemi haifai kufunga sita alafu baadaye ukaja ukafunga Ramadhani, lakini lililo bora ni kufunga Ramadhani kwanza alafu ndo kufunga sita. Wassalamu alaikum warahmatullahi.